Ma DJ wenye tuzo.
Inakuwaje Nay wa Mitego amemwacha peke yake?
Nay wa Mitego akashasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Wananafikiana kumbe.
Hii ni taarifa ambayo aliandika jana kupitia Instagram yake. Acha ni nukuu kama ambavyo inasema.
Baba
Oh yeah.
Nay wa Mitego aliposti picha yake Instagram pale akaandika, mabibi na mabwana popote mlipo, kesho Alhamis asubuhi na mapema, Rais wa kitaa anataka kuongea na wananchi wangu, au sio, nchi nzima na walio nje ya nchi pia.
yake huyo.
So please nisaidieni kuambia wananchi wangu huko kitaa kuwa kesho kwamba rais wa kitaa atakuwa anahutubia wananchi wake. Tunazima kila kitu, tunajadili mambo ya msingi, mimi na wananchi wangu. Akaweka hashtag pale, nyie ni nani? Na tulivyo palipokucha, au sio, siku ya leo Alhamis tayari ameshaachia dude lake ambalo linafahamika kwa jina la Nyie ni Nani. Saa fulani hivi 4 ambazo zimepita na linasogea kwa kweli, comments za kutosha pale, lakini ni ngoma fana ambayo imekuwa na mambo mengi humo ndani.
Ni nani? Ukisikiliza kuna mistari nakwambia fimbo ya mbali ya nyoka.
Ala.
Ehe, huku na huku, kuna huku comment nyingi zikawa anamlenga Roma Mkatoliki. Unajua zile kama ndo fimbo ya mbali, yani Roma yeye ndo fimbo ya mbali, haiwezi uwa nyoka ambaye yuko Tz kwa maoni ya watu.
Roma kafanya nini tena? Ndo fimbo au ndo nyoka? Ah. Ndio. Nani ni nyoka?
Maybe tusikilize alichokiimba hapo.
Mbona kama naona kama Febi ananipanga hivi.
Mbona naona mambo ya kifamilia hapo tena?
Unaona sasa mambo?
Shemeji naye ni binadamu, vyakula vya davi na
Anakula vyakula vya mafuta.
Sema sio mbaya kwa sababu
mafuta.
Kwamba wanaume wa wakutafuta kwamba yani kwa point yake anataka kumaanisha kwamba labda Roma alivyomwacha mkewe huku kwamba
daa pia wakutafuta, yani hakuna kinachoendelea chochote kile.
She's lonely, yeah, she's
watoto wa Dar
Yuko
lonely.
es Salaam wanaweza kumuiba.
safe, yuko safe.
No, mimi nilivyoelewa kwamba hawatomuiba, ni wa kutafuta, ila ajue kwamba naye ni binadamu, vyakula vya davi na mafuta, like kuna muda atakuwa na uhitaji
Ah, okay.
Wa nini?
na mumewe vipi?
Ah.
Mbona mnataka
Lakini kamtoa shaka kwamba wanaume wa daa sio
ndio maana nimesema sio kwamba ataibiwa, wana madawa kutafuta.
Kwani Nay wa Mitego anavyosema nchi haikombolewi Twitter.
Haikombolewi Twitter.
Kwani Roma na Nay wa Mitego wao wanataka waikomboe nchi kwenye nini?
Kule ndio kuna mijadala mingi. Sijui kwenye nini exactly, ila mimi nilichoelewa ni kwamba katika sehemu ambapo mijadala mingi kuhusiana na taifa, siasa and stuff, Twitter ndio inakuwa mingi. Yaani wale wa kukosoa maendeleo, wale wa kukosoa uongozi wa watu.
Na for what I know, dakika 3 za ngoma za kuimba, kurekodi, kupiga kick na snare, hata kama ingekuwa labda nchi ina matatizo, I don't think kama inaweza kuwa ni sehemu pekee ya kusema unaweza kukomboa nchi.
Hayo ni maoni yako.
Yani hiyo ni mitizamo tu, yani ni vurugu fulani tu hivi ambavyo yani unajua hata shuleni kulikuwa kuna mtu ukiwa umegoma naye kupigwa, ukiwa naye unajua kabisa leo hatupigwi hapa, kuna dekiwani kuna msafi.
unaikomboaje nchi ambayo tayari ishakombolewa?
Ah, wanangu tunagoma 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 tunagoma.
Lakini ukiwa mwenyewe
Hapo sasa mwalimu kuna mmoja ndo anamchagua kati ya ninyi, si mpo wengi. Haanzi na yule ambaye anaweza kagoma, anaanza na wewe.
Huwa anagoma.
kama mfano
Bwana Piwa njoo hapa. Haya, anzisha sasa. Goma wewe. Kwa hiyo kwenye hizi mitikasi naona kama basi tu, yani labda kwa sababu watu ndo walivyo, lakini kwenye kusema kwamba eti nchi ikombolewe, I don't think kama au maofisa hata kama nchi ingekuwa na matatizo anaweza kukomboa bwana.
sema kwa upande wa Nay wa Mitego kuna namna kama na essence hivi, unajua ameanza kupigania masuala yake, au sio? Ngoma zake nyingi sana ametoa, amepambana huku na huku, au sio? Na wananchi ambao ndo wasikilizaji wake ama wananchi wake, kama rais wa kitaa anaona ni kama vile wamzingatii hivi, kama wanamuacha hivi, kwa sababu kucheki hata kwenye video mpaka bi mkubwa wake anamwambia, oya, unapambaniaje watu ambao hawakuangalii wewe, kesho kesho kutwa wewe kikukuta chochote watu wako na wewe ujue. Yeah.
Mimi nafikiri vyote vinatokea
Anaona kama amemtenga hivi.
wananchi. Like wewe unawapambania afu kumbe wao hawana hata shida na mapambano yako. Hivi vitu vinatokea kwa sababu ya uwepo wale watu ambao huwa ni wakosoaji. Unajua zile kwenye kila kitu ambacho kinafanyika kuna watu ambao wao ni wapingaga Kristo, wakosoaji.
Nafikiri waende kama wakosoaji, so watu wasijipe vyeo vya kusema wanakomboa nchi.
Kukomboa nchi wapo.
Unakomboa nchi wapi bwana?
Sasa hao wakosoaji wengi mimi naona wako huko Twitter. That's why amesema hivyo like nchi haikombolewi kwa Twitter. Wao wakosoaji wanajionaga kama wanataka kukomboa taifa, which is ni vibe tu, mzuka tu, si tunaelewana Which is kwa sababu tumepewa uhuru wa hayo maoni yenu, lakini at the end of the day hizo kosoaji zenu ambazo zinaendelea kukomboa nchi, kwanza kama alivyouliza pia, unakomboaje nchi ambayo tayari ishakombolewa?
Ambao ukosoaji kimsingi ni vibe tu, unaweza kujisikia kusema bwana ngoma ya Alikiba mbaya, ngoma ya Diamond mbaya. Wewe tuna vibe lako. Ndio.
Uhuru tumepata mwaka gani jamani?
Eti unakomboa kwenye nini?
Kwa haraka haraka miaka hiyo, unajua zile
61 huko rafiki yangu hadi leo.
unakomboa nini nchi tayari tuko huru hii, na that's why unapata muda hata kuongea unavyoviongea, sisi tunaelewana
Kabisa. Unajua Nay amezungumza vitu vingi. Anazungumza pia kuhusiana na wadau ambao kama wamemkataa hivi. Anazungumzia hizo media sio hazichezi kazi Zake wadau wamsupport.
Kasemaje hivi kwenye mistari yake?
Mambo ni mengi.
Amesemaje?
Nay wa Mitego
Mimi siwezi kumnukuu, msikilize mwenyewe na umnukuu kwa time yako.
Amesemaje?
Teza michongo navutana na BASATA, mmetulia mpo kando, wadau wananitenga na
Ni master una kibega hapo?
Ya makomando.
Na yeye anaona hapewi support.
Kwani angeimba kibega kuna hasara gani? Si ni kazi tu kama kazi nyingine.
Ni sanaa.
Sana. Sema kazi ya sanaa ndo iko hivyo, ubunifu unakuwa mwingi sana. Kuna namna ambavyo unaweza kuzungumza kitu tukiwauliza hewe ulikuwa unamaanisha nini, ni ubunifu tu, unajua zile kazi fulani ya sanaa, unajua zile which is hamkatazi kutengeneza maoni yenu kwenye kazi zenu mkapita nayo kwenye beat, lakini hakikisheni hamvunji sheria za nchi wala mleti mtafaruku.
Yeah.
Sawa sawa.
Kuna kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Watanzania, eh? Unaweza ukaanzisha michakato yako hivi, alafu nyuma ukahisi una backup kubwa sana hivi ya raia kama wafuasi hivi, au sio?
At the end of the day.
Mwisho wa siku ukigeuka nyuma ndo utajua kwamba ulikuwa peke yako au vipi.
Nay wa Mitego amesema hapo kwamba wasanii wenzake wanamuona yeye kinega. Labda kwa hesabu za haraka haraka ni watafsirie washikaji zangu maana ya neno kinega au vipi?
Ah, una maana yake hapo eh?
Ehe. Kinega ni sifa ambayo inatokana na ndege ambaye huwa anaruka juu sana, haonekani ovyo ovyo.
Mrumbi.
Akionekana ujue kuna jambo. Na pia kinega ni hali ya ubishi, yani king'ang'anizi kwa jambo fulani. Kwa hiyo anaonekana king'ang'a. Kiufupi Nay wa Mitego ni king'ang'a kwa wasanii wenzake, ndo wanamuona hivyo.
Huwa hiyo ndege haionekani mara kwa mara eh?
Yani anarukaga juu, kwa hiyo ukija kumuona hivi ujue kuna jambo.
Kichini chini huku ardhini tuna
Yaani ukimuona tu hivi ujue kuna jambo.
ardhini huku tuna kaka kuona. Yule akionekana tu pia na yenyewe shida. Si unamjua kaka kuona lakini?
Si ndio? Namfahamu.
Ah, yule ambaye wanatabiri kwamba mwaka huu mtapata hela sana, mwaka huu mvua nyingi, au picha kwenye kishushusha kuiona eh?
Nimesoma shule, sijawahi kumuona live lakini namsikia.
Alright. So kwa maana ya kinega hiyo ina maana naye mpaka anaonekana kuna jambo.
Ni kama wasanii wenzake wanamkataa hivi.
Sawa.
Anyway, sio mbaya pia kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuchagua
It's good for the game.
Ndio tuseme hii hapa inakuja kwa sababu Nay wa Mitego ametoa hii ngoma kwa ajili ya kuprove watu kwamba hajachukua hela kama ambavyo ilikuwa inaonekana kwamba Nay wa Mitego amenunuliwa akachukua milioni 100.
upande wote. Milioni 100 zile.
Labda amefanya hivyo labda kuwaonyesha kwamba wanangu mimi bado familia, sasa ngoja niwanyoshee wanenu hawa, au vipi bwana?
Amna ukisikiza kwa makini unaona mbona kama kwa sababu gani anaanza kuambia wenzia kwamba nchi ikombolewe kwa Twitter alikuwa wapi?
Yeah.
Kani eneo anaikomboleaga wapi?
Wazee wa kupima oil ya moto.
Sema all you know.
Bana, Party Master huyu hapa, au sio?
Aha.
Anakiwasha mpaka time ambapo tarajia tena kwa ajili ya kuhakikisha tunasema na wewe, au sio? Kama
Kwani hatuwezi kuisikiza ngoma? Kwanza kama
Yote.
ngoma gani?
45. Ngoja tuongee kwanza na 45 kamati kuu ya Music Department kupitia Planet Bongo leo.
Ongea na 45 after inakuwaje?
Ili goma kama litaruhusiwa, lakini pia nitawasiliana pia na mzee na mkubwa wangu Mapana nijue goma limepewa daraja gani.
Unaizungumzia ni nani?
Sitaki kusikiliza usiku tukaplay mchana. Kwa tujue daraja lipi la ngoma hii inatakiwa kusikilizwa. Baada hapo tumpe go ahead pale Master DJ Sama TZ. Goma kama lina vibali lote vililie.
Hata likipewa daraja la Mkapa pia sio mbaya. The Party Master DJ.